Na sasa wacha tuangazie taarifa hii ambapo zaidi ya watu 65 waliokuwa waraibu wa pombe na dawa za kulevya kule Nyeri sasa maisha yao yamebadilika baada ya kujiunga na kituo cha kurekebisha tabia cha Timau, kaunti ya Meru. Waraibu hao wamepata mafunzo ya kazi mbalimbali za ufundi na kushiriki katika upanzi na ukuzaji wa miche zaidi ya 300,000. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Uraibu wa pombe na dawa za kulevya unapotajwa nchini, eneo la kati ya nchi huibuka miongoni mwa maeneo yaliyoathirika pakubwa kutokana na uraibu huo. Takwimu zinaonyesha kuwa familia nyingi zimesambaratika na kizazi kizima kupotoka kutokana na uraibu wa pombe, huku vijana wa umri mdogo wakishindwa kutekeleza majukumu yao ya nyumbani. Robert Wachira wa miaka 30 ni mmoja kati ya walioathirika na uraibu wa pombe. Alianza akiwa mwanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo kikuu cha Pwani takriban mwongo mmoja uliopita, hali iliyomfanya kutiwa mbaroni kwa miezi 6 kwa kosa la kuharibu mali ya shule.
Nilikuwa natumia bangi, nilikuwa nimetumia miraa, nimetumia tumbaku, nimetumia pombe, nilikuwa nakunywa sana, sigara pia nimevuta. And around 2013, 2012 I was doing cocaine.
Hata hivyo, Wachira anasema kuwa safari yake ya kujiunga na kituo cha kurekebisha tabia cha Timau ndio ulikuwa mwamko mpya maishani mwake.
There is no time to waste. There is so much to be done right now. And right now I thank God for Her Excellency wenye ameniwezesha nikakuwa mpaka na nguvu. Sasa niko na nguvu ya kufanya hayo mambo.
Kwa hiyo wakati mdogo amebadilika sana, hata mawazo yake, hata mkiongea unasikia sasa ni mtu ako at least na hope ya maisha yake, juu alikuwa amejishukia sana sana sana, hata alikuwa anaona ni kama hana maisha.
Vijiji vingi katika eneo bunge la Mathira vimeathirika na uraibu wa pombe na dawa za kulevya. Jason Kamwiti wa umri wa miaka 24 anatoka kijiji cha Ndimaine na pia ana hadithi yake.
Turning point yangu ilikuja after nimejiangalia, nimekaa chini. Nilikuwa na doo fulani na hiyo doo ikuwa yangu. Hiyo doo nilienda nikaspend yote na pombe. So sasa guilt, hiyo guilt yenyewe sasa ilikuwa inanikula as in, nilikuwa nimefika mwisho kabisa. Ile point unafika unaona yenyewe I'm useless.
Ila kwa kuwa mwi huwa mwema, waliokuwa waraibu wa pombe na dawa za kulevya walipata fursa nyingine maishani baada ya safari yao kwenye kituo cha kurekebisha tabia na kupata mafunzo ya ufundi mbalimbali ili kujikimu kimaisha. Wengi sasa ni madereva, wengine wakijifunza kuchomelea vyuma na kazi nyingine. Mafunzo yaliyodhaminiwa na afisi ya mke wa naibu wa rais Dorcas Rigathi.
We have a station that we were taken to by Dorcas Rigathi. There we have several projects. Currently, I'm based at the coffee at tree nursery in Kiamariga. That is where we go from Monday to Saturday.
Toka aende rehab, nimekuwa at least life yangu imechange kabisa kidogo, niseme kidogo, sababu mbeleni hata sikuwa nalala, sababu nafikiria sasa huyu ameenda, hata hujui ako wapi. Hata kuna wakati nilikuwa namaliza wiki 2 sijamuona.
Kwake Anderson Mahinda Maina, nyota yake tayari inang'aa. Aliyekuwa mraibu wa pombe sasa ni kielelezo kwa wengine.
Already kuna construction yenye nimejenga, nyumba nimejenga yenye saa hii tuko roofing na it is in progress. So naweza jivunia hiyo.
Community-based rehabilitation is an internationally accepted practice in rehabilitation that encourages the involvement of community in the rehabilitation process and the easier reintegration of those who are in drugs and who get treated.
Simulizi za wanne hao pamoja na wengine 65 kutoka eneo bunge la Mathira na walionufaika na mradi huo ni za kutia moyo kwa wengine, huku taifa likijizatiti kupigana vita dhidi ya uraibu wa pombe na dawa za kulevya nchini. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Kwingineko, spika wa bunge